Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu za aina mbalimbali, na hapa kama jinsi ambavyo ilivyo kawaida tunasoma fani za aina mbalimbali, ikiwemo tunasoma balagha, lakini kadhalika tunasoma ulumul Qur'ani, kadhalika tunasoma usulul fiqhi, vile vile tunasoma maarifatul fizyai lquran, pia tunasoma mustalahul hadith, lakini na fani zingine za aina mbalimbali. Lengo la msingi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tunapoyafasiri basi tuyatafsiri katika ufasiri ulio sahihi, kwa sababu kinacholeta matatizo duniani sio maneno ya Allah, sio maneno ya Bwana Mtume, sio maneno ya wana wa vioni. Kinacholeta matatizo ni ufahamu mbaya na mbovu, ambao mtu anafahamu kwa ufahamu mbovu, alafu anataka kuwa convince watu katika ufahamu wake mbovu ndiyo ionekane kuwa ni ufahamu ulio sahihi. Na ukitaka kujua kama mtu ana ufahamu mbovu lakini anatumia nguvu nyingi sana kuwa convince watu ili waamini anachokisema kama ni kweli, utabaini katika hali ifuatayo. Moja, katika jambo husika atatoa aya nyingi sana. Lengo la hizo aya nyingi ni kuwaaminisha watu, ndiyo maana yake. Atatoa hadithi nyingi sana, atanukuu maneno ya wanavyoni mengi sana. Sio maana yake ndio anajua sana. Maana yake anahisi akitoa aya nyingi sana, hadithi nyingi sana, maneno mengi sana ya wana wa vioni, anahisi wewe itakuwa ni rahisi kujua kwamba huyu amemaanisha anachokisema. Mwenye ilmu huwa anachukua aya moja tu na hadithi moja tu ikawa inasimama kusimamia katika hoja, na kauli moja tu ya wanavyoni ikawa inatosha kusimamia katika hoja. Lakini ukiona kauli 80 zinachukuliwa, kama amesema kadha, amesema fulani, amesema fulani, amesema fulani, anajihami huyo na anatengeneza convince ya kuwa convince watu kwa maneno mengi sana ya wanavyoni katika jambo ambalo alitakiwa kusimamia na kauli moja tu ingetosha. Sasa biidhnillah, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaendelea na darsa yetu ya kutengeneza ufahamu ulio sahihi katika kitabu cha Maulidul Barazanji. Ndugu zangu, kitabu hiki kuna baadhi ya watu wameibuka wanatuhumu ya kwamba hiki kitabu kina nini? Kina shirki. Wanatuhumu hiki kitabu kina nini? Kina uongo na mfano wa hayo. Huu ni upuuzi kabisa. Yaani ni watu ambao lugha yao ni ndogo, maarifa yao ni madogo, ndio maana wanasema katika mazingira kama haya. Na utaona hata katika lile genge la comment, wanapo comment utabaini kabisa akili zao ni ndogo. Sisi tunazungumzia katika kitabu na kuweka sawa ufahamu, linakuja jitu lina comment maulidi ni bid'a. Sasa nani alozungumza maswala ya bid'a au sio bid'a? Nani alozungumzia hapa? Hapa tunazungumzia katika swala zima la kuweka sawa ufahamu katika yale yaliyoandikwa na mwanachuoni Jaafarul Barzanji. Hapa ndipo tunachozungumzia. Ikifika wakati wa kuzungumzia ni bid'a au sio bid'a, ndio utakomenti hivyo katika mazingira kama haya. Lakini uelewa wa watu na ufahamu wao, kapasita yao ni ndogo sana. Wallahi, ndo mmoja akasema Inatakiwa umuhutubie mtu mjinga mukhatabata tabibi lilmaridhi, kama jinsi ambavyo daktari anavyoweza kumhutubia mgonjwa. Kwa mfano mgonjwa wa akili, we daktari unataka umuhutubie huyu mgonjwa wa akili ili atulie, unajua unafanyaje? Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu ana komenti yake inakwenda nje ya kile kilichokusudiwa, mgonjwa huyo. Kwa hiyo sisi kama walimu inabidi tuwe makini sana, kwa sababu tunawahutubia watu wenye upungufu wa akili katika hali ya aina moja au nyingine. Wewe ukitukana tukana tu, kwa sababu ndio ulivyo, kwa sababu mwehu kazi yake ni kutukana, ndio mwenda wazimu anavyokuwa. Wewe hujawahi kukutana na mwehu uko barabarani tukana matusi makubwa makubwa, unaona haya wewe ndio mwehu huyo. Kwa hiyo usipate tabu, ukimwona mtu yote ana comment matusi moja kwa moja unajua sasa chizi hili. Kwa hiyo mwacheni tu afanye yake biidhnillah. Allah ajalie kila lenye kheri. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama maneno yanayopatikana katika Maulidul Barazanji na tutarekebisha uelewa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Mzee Ahmad, tunakwenda sawa sawa? Tunaanza hapa, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Yani ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba umswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu na ujalie baraka nyingi kwake Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Tulisema na tunaendelea kusema ya kwamba watu wana tabia ya kuchukua kasehemu fulani tu pap, alafu kasehemu hakaelewi vizuri, anaanza kuparamisha mishipa ya shingo. Min akhlaqil jahili alijabatu qabla an yasmaa. Sawa, katika tabia za mtu mjinga ni kuanza kufanyaje? Kujibu kabla ya kusikia vizuri. Sawa, lakini walmuaradatu qabla an yafahama, na kuparamisha mishipa ya shingo kabla hajafanyaje? Walhukmu qabla an ya'lama, na kutoa hukumu kabla hajajua kitu. Jamani, walioandika kitabu si wana malengo yao? Kama walioandika kitabu wana malengo yao, wewe unapata tabu ya nini kwenda kuwauliza mlikusudia nini? Shida iko wapi? Alafu unasema Muislamu na Uislamu gani? Yaani hawa watu tabia yao ni kujifanya wao Waislamu kuliko Mtume Muhammad. Nitawaonyesheni wapi wanapojifanya wao ni Waislamu mpaka Uislamu wa Bwana Mtume una mashaka. Wao ndio uko sawa. Nitakuonyesheni inshallah.
Inshallah.
Sasa huyu bwana mkubwa Sayyid Jaafar al-Barzanji anasema assalamu alayka zaina al-anbiya, assalamu alayka atqa al-atqiya, assalamu alayka asfa al-asfiya, assalamu alayka ya azka al-azkiya, assalamu alayka min rabbi as-samaa, assalamu alayka daiman bila inqida, assalamu alayka Ahmad ya habibi, assalamu alayka Taha ya tabibi, assalamu alayka ya misku wa tabib, assalamu alayka ya mahiya adhunubi. Sasa huku kote hakutaka yeye, alipokusudia huyu mpotoshaji katika kupotosha maana iliyo halisi, yeye akakaa pa assalamu alayka ya mahiya dhunub. Sikiliza tafsiri yake sasa. Akatafsiri hivi: amani zikufikie ewe Mtume Muhammadin, ya mahiya dhunub, ewe mwenye kuwafutia watu madhambi. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa
Akaanza kuparamisha mishipa ya shingo. Hii ni kufuru, hii ni shirki. Watu wamemfanya Mtume Muhammad anakaji sehemu fulani kauungu hivi, anakasehemu fulani kauungu. Kwa nini? Eti ya mahia adhunub, kwa tafsiri yake ewe mfuta madhambi. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tusemeni tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa mimi nataka niondoshe au nieleze ufahamu ulio sahihi na kurekebisha katika ufahamu ulio wa hovyo kupitia katika hali ili kuanzia leo akitokea mtu anakuambia katika kitabu cha Maulid kuna shirki, mwambie mshirikina ni wewe. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na nafikiri hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwa huyu ambaye anayesema kitabu cha Maulid kina ushirikina kwa sababu tu ya mahia adhunubi, naamini kabisa hii hadithi haijui kabisa na hajawahi kuiona.
Sallallahu alayhi wasallam,
Na inawezekana ndo anaanza kuiona hivi sasa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi sahihi haina mushkil. Nenda katika Sahihu al-Bukhari utaikuta hadithi hii haina mushkil kabisa, ni hadithi sahihi, haina shida, haina shaka hata kidogo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Hadathana Abu al-Yamani akhbarana Shuaib an az-Zuhri qal, amesema huyu bwana mkubwa, akhbarani Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, amenieleza habari hii za hadithi hii Muhammad ibn Jubairi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena ibn Mut'imi, huyu bwana mkubwa, an abihi, amepokea hadithi hii kutoka kwa baba yake radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimuende. Qal, amesema huyu bwana mkubwa. Sikiza maneno haya.
Naam.
Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nyie watu wa dalili, nyinyi watu wa dalili. Dalili hii sasa, dalili ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin, ndio dalili kuu. Ya kwanza ni Qur'ani, inayofuatia ni nini? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi.
Baadaye ndio itakuja mambo mengine, mambo ya al-ijma' pamoja na kiasi na mfano hayo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini huyu bwana qal, anasema hii ni hadithi sahihi. Nyinyi watu wa nini? Wa dalili. Hii ndio dalili kuu katika zile msingi mkuu wa dalili ni hii. Kwa hiyo ukitaka kufahamu hilo, yani kwa kuwa tayari tutakuwa tumetoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ni nyinyi sasa watu wa dalili ndio mwambie huyo ambaye anasema haifai, mwambie mbona hapa ipo dalili, tena dalili iliyo sahihi wala haina mushkil kabisa.
Sallallahu alayhi
Huyu bwana anasema samitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Bwana Mtume Muhammadin yaqulu, anasema hivi, inna li asma'an ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biya alkufra wa ana alhashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana alaqibu.
sallallahu alayhi wasallam.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Bwana mkubwa huyu anasema nimemsikia Mtume anasema hivi, innali asma'an, hakika mimi Mtume Muhammadin nina majina mengi sana.
Sallallahu alayhi
Kwa nini tunasema nina majina mengi? Katika riwaya nyingine inasema li khamsatu asma'in, nina majina matano. Haya matano manake ni mashuhuri, majina mashuhuri sana, ndio maana Mtume akasema hivyo. Lakini hapa anasema Bwana Mtume Muhammadin, innali asma'an, hakika mimi nina majina mengi.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini tunasema mengi? Ukienda katika watu wa fani ya balagha, asma'an nakira, nakira zimegawanywa katika makundi tofauti tofauti. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kuna nakira ambayo maana yake miongoni mwa maani za nakira ikija tadullu ala al-kuthra au ala al-kathra, inajulisha uwingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mtume aliposema innali asma'an, hadhihi nakira tadullu ala al-kathra, katika gharadul balaghi, katika malengo ya kibalagha wanasema Mtume, hii nakira ya hapa inajulisha ya kwamba Mtume anayo majina mengi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, Mtume anatutajia yale maarufu na mashuhuri, anasema ana Muhammadun, jina la mwanzo mimi Mtume naitwa nani?
Muhammad.
Tunataka tuone aliyosemwa na Jafarul Barzanji. Alikurupuka? Jafarul Barzanji amefanya ushirikina? Kama hajafanya ushirikina, basi wewe unayetuhumu watu kwamba hao watu ni washirikina, wewe ndio mshirikina. Si ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo? Ukimtupia mtu ukafiri, ukafiri ule ukawa haukuswihi, unarudi kwako. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ni hatari sana kukaa unaropoka ropoka bila kuwa na ushahidi wa kutosha katika mazingira kama haya. Hatari sana ndugu zangu. Sasa anasema ana Muhammadun, mimi ni nani? Ni Muhammadun, kwa maana msifiwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Watu wa fani ya sarfa, Muhammadun asluhu hamida, hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi fazida fi almimu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara hamimida. Thumma uskinat mimu lula faudghimat thumma uskinat mimu lula lian yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara hamida. Thumma qulibat harakatu aini lkalima bilfatha litafsihi fasara hamada. Thumma udghimat mimu fi lmimi fasara hamada yuhammidu tahmida. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Fazida fi awali alya lilmudari' fadhumma fi akhiri bidukhuli ya'i lmudari' fasara yahmadu yahammadu. Sawa. Thumma qulibat harfu lmudaraati mima fafutihat ma qabla akhirihi lian yakuna binau lilmafuli fasara Muhammadu, yani mwenye kusifiwa sana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Unaona njia hizo? Anaitwa Bwana Mtume Muhammad, anaitwa Muhammadun. Ana mustalaha ngapi mpaka linatokea jina la Muhammad? Ya kwanza Hamida, ya pili Hamimida, ya tatu Hamada, ya nne ikawa Yuhammadu. Kisha ikabadilishwa ya mudhari ikatiwa ikawekwa mim katika mahala pa ya ule mudhari ikawa nini? Muhammadu. Mustalaha ngapi hizo? Tano zimepita mpaka linatokea jina la nani? Na kila alipokuwa linapita jina lina maana maalum. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mtume anasema ana Muhammadun, patamu hapo ujue mimi ndio Muhammadin sallallahu alaihi, msifiwa sana. Ndio maana, kwa sababu almim litakthiri inaonyesha wingi wa kusifiwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kuna watu wanataka kumdogosha mpaka Mtume, yaani hata ukiwasikia namna wanavyomtaja Mtume kama vile mtu akijiweni tu hivi, yani Mtume anatajwa kama mtu akijiweni, yani hii ni hatari jamani. Na huu ni mpango wa Mayahudi umetengenezwa maalum kabisa kuonyesha Mtume kwamba ni mtu mdogo mdogo tu, unaweza kumtaja kama vile muuni tu hivi wa kijiweni, ukataja taja tu ovyo ovyo tu. Adabu, lazima uwe na heshima na adabu katika kulitaja jina la Bwana Mtume, katika kujua huyu unayemzungumza ana daraja ya kiwango gani. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Ukiuliza yeye mwenyewe anasema mimi ni mtu kama nyinyi, katika lipi? Sikuna kaidi zipo? Au ukasema tu ni mtu kama nyinyi kaishia hivyo? Zipo kaidi. Tunakwenda vizuri eh? Semeni la ilaha illallah.
La ilaha.
Lakini akasema wa ana Ahmadun, lakini jina la pili mimi naitwa Ahmad.
Naam.
Ahmad ni nini? Linatokana na neno gani? Asluhu hamida. Sarfa hiyo ujue, ndio tunatafuta mustalaha wake.
Naam.
Hadha fi'lu thulathi almujarradi. Hii ni ismu tafdhili jamani eh? Kwa hiyo Ahmadu, sitaki kutoa njia hapa. Kuna kitu nataka nikiweke kwanza, alafu nitakuonyesheni baadaye. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Mimi naitwa nani? Ahmad. Sawa, jina la ngapi hilo? La pili katika majina ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, tunakwenda sasa pale nilipopakusudia. Anasema wa anal mahi. Sawa, angalia sa maneno wa anal al wa anal mahi.
Mahi.
Aya, almahi ismu lfaili min thulathi almujarradi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Anal mahi maana yake mimi, kwa tafsiri zenu za neno kwa neno, mimi ndiye mfutaji. Mimi ndio mfutaji. Anafuta nini? Sikiliza maneno, naye kwa kaidi hapa sasa. Alladhi, mfutaji ambaye yamhullahu biyal kufra, anafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yangu, ukafiri unaondoka. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Mtume anafuta nini? Anafuta nini?
Ukafiri.
Jamani, ukafiri upo haupo? Kama ukafiri upo na mtume anasema yeye ndo ambaye anayefuta nini? Kupitia yeye anafuta nini?
Lakini ukafiri ukiwa bado upo, maana yake nini? Maana yake hapa kuna majazul mursalu, sawa? Majazu almursal, ikiwa ni majazul mursal ili neno alkufra, maana yake kinachofutwa hapa ni nini? Majazul almursal alaqatuhu albadaliya, yani alaka yake limewekwa neno la kufra, lakini mbadala wa neno hili ni nini? Dhunubu, madhambi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Jamani, mtu akiwa kafiri anakosa madhambi?
Mengi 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 sana.
Anakosa?
Anakuwa nayo
Akislimu, wakati anaposlimu anakuwa nani? Anakuwa nayo eh?
Hapana.
Sasa ndio maana imetajwa al-kufra, lakini maana ya kutajwa al-kufra hii ni majazun mursal alaqatuhu albadaliya, alaka yake ni albadaliya, yani hili neno limekaa mbadala ya neno ambalo linaitwa adhunub biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Jafaru al-Barzanji alipomwambia Bwana Mtume Muhammad, assalamu alaika ya mahiya dhunubi, amemaanisha haya maneno ambayo Mtume Muhammadin mwenyewe anasema ana almahi, mimi ni mfutaji. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hadithun sahihu. Nyinyi watu mnaikurupuka kurupuka, hii ndo hadithi sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena alladhi yamhu llahu bia albau harfu jari litalil, yani harfu ya jari inaonyesha sababu ya uwepo wa Bwana Mtume Muhammadin kufuta nini?
Sallallahu alaihi.
Madhambi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Majazul mursal alaqatuhu albadaliya. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
We kama hujui balagha, tulia kimya kama unanyolewa, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Anasema wa ana alhashiru alladhi yuhsharu nnas, na mimi ndio mfufuaji. Kwa lugha yenu mtasema hivyo, mimi ndio nani? Alladhi yuhsharu nnasu ala qadami, ambao watu watafufuliwa ala qadami, baada yangu. Umeelewa eh? Mbona unachanganyikiwa? Sasa na wenzako walichanganyikiwa walipoona assalamu alaika ya mahia, wakachanganyikiwa walivyochanganyikiwa wewe, wakaanza kusema ushirikina, ushirikina kubwa sana, ushirikina. Acha mambo yako wewe, maarifa bado madogo. Tunapokuambia rudi darasani, tafuta walimu wazuri, maana unaweza ukarudi darasani ukaenda kupandikizwa matango pori yale yale, ikawa bado mtihani unao vile vile. Tafuta walimu wazuri wakusomeshe. Ilmu ndo ziko hivi jamani. Wa ana alhashir, Mtume anasema nami ndio hashir, mfufuaji. Sasa haya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad ndio angekuta ameandikwa ana ya hashir, ay Mtume anafufua, angalia wamempa uungu. Hebu kuweni makini nyinyi. Haya, alladhi yuhsharu nnasu ala qadami. Lakini hapa sasa hii ni fasihi, tunasema ana alhashir, mimi ndio wa mwanzo kufufuliwa. Hii ni majaz, na ndani ya majazi hapa maana yake kuna nini? Alijazu jamu lmaani almutakathirati tahta allafdhi alqalili maa alibanati wa walifsahi, wa huwa nauan, ijazu qisar wa ijazu hadfin. Ama ijazu hadfin watakun bihadfi kalimatin au jumlatin au akthara. Mnakwama wapi? Alafu ukiambia unaona kwani balagha ndio kitabu ambacho kinachoweza kuharamisha au kuhalalisha? Muulizeni Uthaimini. Muulizeni shekhe wenu Al-Uthaymin, si analo kitabu la balagha kaandika. Sasa wallahi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Lakini akasema wa ana al-aqibu. Haya kwa tafsiri zenu, na mimi ndo mtesaji. Si ndio mnatafsiri alafu mnawapa watu ushirikina. Lakini ndio hivyo ijazi. Al-aqibu maana yake man yati aqiba, yani yule ambaye Bwana Mtume Muhammadin atakayefatwa mwishoni ili kwenda kuwaombea msamaha watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio al-aqibu. Watu watakwenda kwa Nuhu, watakwenda kwa Nabii Isa, mwishoni watakwenda kwa nani? Al-aqibu huyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa usipojua maana ya hizi hadithi za Bwana Mtume Muhammadin, usipojua maana haya maneno yanakuwa na maana zipi, unaweza ukaleta shida. Kwa mfano jamani, si tuliona katika darsa lililopita kiti cha enzi cha Malkia Balqis kinaitwa nini? Arshu.
Haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kitu kinachoitwa nini? Sasa inshallah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuyatazama maneno, sikurupuke. Ukurupuka ndio unaweza ukajikuta unamwambia mtu mshirikina, na isiposwihi kwake ushirikina, wallahi ni hatari, unarejea kwako, na wallahi madhara yake utayaona tu, iwe sasa au baadaye. Ipo siku hauwezi kuwa salama kuwazushazushia watu eti kwa nini anasema ana almahi. Maana yake kwa hali ya namna hii sasa, yani ukiona mtu anasema kwamba huu ni ushirikina, maana yake ameanza kumwambia Bwana Mtume Muhammad ni nani? Kwa sababu Mtume ndio aliojiita ana almahi, sawa? Maana yake mshirikina ni nani? Si hatari hii? Si hatari jamani? Amkeni ndugu zangu, hii ni hatari sana. Kuweni makini sana na haya mambo, makukurupuka kurupuka. Sasa lakini haya mambo msishangae, Mzee Ahmad, msishangae haya mambo. Mawahabi namna walivyo wao hujiona ni Waislamu zaidi kuliko hata Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani hata mtume kwao haujui Uislamu, hata mtume kwao hajui tauhidi. Hii ni kawaida yao. Ndio maana utaona hata wanapokuja, nyinyi hamjui shirki, hamjui tauhidi, mtajuaje shirki? Kwa sababu gani? Ni kawaida yao. Nataka nikuonyesheni kitu mshangae. Leo naomba nichukue kitabu hiki hapa. Hiki hapa. Hiki kitabu kinachoitwa Atibu An-Nabawi. Yani tiba ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunakwenda sawa? Nataka nikuonyesheni mawahabi namna ambavyo wao wanajiona wao ni Waislamu kuliko hata mtume wenyewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kuanzia hapa naamini kuna watu watashtuka, na kuanzia hapa wataachana na uwahabi kabisa. Watasema kama namna hii hapana. Huu sasa Uyahudi. Nenda katika kitabu hiki, katika somo linaloitwa Hadiyu Nabii sallallahu alaihi wasallama fi ilaji sihri alladhi saharathu alyahudiya. Tunakwenda sawa? Hii hapa darsa yenyewe, yani mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ilaji sihri, katika matibabu ya sihri, alladhi, sihri ambayo saharatuhu alyahudiya, aliyoifanya Myahudi kumfanyia Bwana Mtume Muhammadin. Huu ni ukurasa namba 132, kitabu Atibu An-Nabawi cha Ibnul Qayyim al-Jawziya, mkuu wa Kiwahabi huyo, au shekhe miongoni mwa mashekhe wa Kiwahabi. Sikiliza sasa maneno haya, alafu wapime hawa mawahabi wanao comment matusi katika klipu, utabaini kabisa baba mmoja mama mmoja, ndivyo walivyopangwa katika yani wao ndio Waislamu, wengine hawana Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo uongo, kudanganya danganya watu. Haiko hivyo. Sikiliza haya maneno ya Mzee Ahmad, huna hii.
Naam.
Huyu bwana Ibnul Qayyim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alipatwa na uchawi. Sikiliza maneno yake, sa maajabu utakayoyaona kwa hivi. Anasema fa'lam, tambua ewe ndugu yangu, anna maddata sihri alladhi usiba bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, anasema kwani mali ghafi ambao zilizotumiwa na uchawi ukafana ukaenda kumdhuru ukamsibu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu, intahat ila rasihi, uliishia katika sehemu ya kichwa chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hali ya aina moja au nyingine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hapa Ibnul Qayyim anasema uchawi ulimpata nani? Ulimpata nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anakiri kabisa kwamba Mtume alifanyiwa uchawi na uchawi ulifanyaje? Ukamdhuru Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza sasa balaa linalokuja. Nenda ukurasa wa 135. Msikilize Ibnul Qayyim anachokisema. Sasa hapo ndio utaona vituko na mauzauza. Katika darsa ambayo linasema fiman yuathiru sihri, ni nani ambaye uchawi unaweza ukamsibu? Sikiliza maneno haya ndio mtajua hawa watu, kwa maana yani wao wamejifanya ni Waislamu kuliko hata Mtume Muhammad. Yani hata Mtume Uislamu wake una mashaka, wao ndio uko sawa sawa katika mazingira kama haya. Hii ni hatari jamani, hatari. Sasa anasema hivi, wa inda sahara, na kwa wachawi iko hivi, anna sihrahum, ya kwamba uchawi wao, innama yatimu taathiru fil qulubi dhaifati lmunfaila, uchawi huwa unaleta athari katika mioyo ya watu Tena mioyo iliyo dhaifu kwa watu, tena yenye utendaji wa kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulio dhaifu. Kwa lugha hiyo, kwa maana hiyo, maana yake Mtume Muhammad kwa kuwa alisibiwa na uchawi kwa kauli yake mwenyewe Ibnul Qayyim, na ndio yeye huyo huyo anasema uchawi unawapata watu wenye mioyo dhaifu katika utendaji wa kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hata Mtume Muhammad ni nani? Ana moyo wa aina gani? Dhaifu. Unaona balaa la mawahabia. Ndio maana utaona wengi wanao comment matusi, ndio haya walishapewa. Kama mtu amemkosea heshima mpaka mtume, wewe atakuheshimu? Ni vigumu katika mazingira kama haya. Haya, hilo dogo, sikiliza. Wanufusi shahwania, na anasema uchawi haumpati mtu isipokuwa wale ambao wenye nafsi za matamanio, matamanio, yani kutamani tamani vya watu, ndio uchawi unamsibu. Kwa lugha hiyo, kwa kuwa yeye mwenyewe anasema mtume alisibiwa na uchawi, maanake mtume alikuwa na nini? Si hatari hiyo? Haya, sikiliza balaa allati hiya muallaqatu bisufliyat. Tena anasema matamanio ambayo yaliyoambatana kutokana na mizimu mizimu, mashetani shetani haya na mfano wa hayo. Hii si hatari? Sikiliza balaa. Walihadha, na kwa sababu hiyo, ghalib ma yuathir, ni kawaida kabisa uchawi kuleta athari fi nisai, kuathiri wakina nani? Wanawake. Sikiliza sasa, wasibiani, na watoto, waljuhali, na watu wajinga. Huyo huyo ndo mtu ambaye anakiri kwamba mtume alisibiwa na nini, alafu anatoa sifa ya atakaosibiwa na uchawi ndo hawa. Maana yake anamtaja na mtume katika sifa ya watu gani? Hauoni ni hatari hii? Ni hatari jamani. Ndivyo walivyo hawa watu, yani wao ni Waislamu kuliko mtume mwenyewe. Hii ni hatari. Balaa linakuja kusikiliza. Lakini wa ahli albawadi, sio wajinga tu, na watu wa vijijini ndio huwa wanasibiwa na uchawi. Maanake anamtoa mtume katika jiji la Maka, anampeleka shamba huko, yani maanake mshamba yani. Hii ni hatari. Hawa watu wana lugha za ajabu hawa. Haya, lakini kadhalika waman dhaufa hadhuhu min ad-dini, na yule ambaye hadhi yake katika dini imekuwa dhaifu, mwenye hadhi dhaifu, yani mwenye dini, yani dini yake dhaifu sana, ndio anasibiwa na nini? Huyo huyo ndo mtu anatuambia mtume alisibiwa na nini, alafu anasema anasibiwa na uchawi ni yule ambaye hadhi yake katika dini ni dhaifu, ana udhaifu katika dini. Leo Wahabi awe ni mtu mwenye dini kuliko Bwana Mtume Muhammadin. Haya, lakini watawakul, na yule ambaye tawakuli yake, kule kumtegemea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupo chini sana, ndio anasibiwa na uchawi. Huyo huyo ndo anakiri kwamba mtume alisibiwa na nini, lakini hizi ndo sifa anazitaja za mtu ambaye tawakuli yake ipo chini, ndo alosibiwa na nani? Anasibiwa na nini? Si hatari hii? Yani maana yake hata mtume kutawakali kwake kwa Mwenyezi Mungu ni kudogo kuliko wao. Hii ni hatari sana. Lakini kadhalika watauhid, na uchawi unamsibu mtu ambaye tauhidi yake ni ndogo. Unaona hatari hiyo? Wakati huo huo anatuambia mtume alifanyaje? Alisibiwa na uchawi. Alafu hapa anatuambia ili mtu asibiwe na uchawi lazima iwe tauhidi yake kwanza ndogo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii si hatari hii jamani? Wahabi huyo ujue. Haya, na hapa unaweza ukashangaa, ni kweli Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka duniani alituachia tauhidi. Leo zipo ngapi? Ingawa kuna migawanyo mingine, kuna wengine wanasema 6, wengine 7 na kuendelea. Lakini kuu zaidi katika hizo ni ngapi? Mtume hakuzijua hizo. Kweli kwa kauli zao itakuwa sa mtume dhaifu, si ndio hivyo? Hii ni hatari jamani. Ndio maana tunasema ukitafuta vitabu vyenye shirki na kufuru ya hatari, hakuna kama vitabu vya mawahabi. Huo ndio ukweli jamani, mnakwambieni. Lakini tuliamua kufanyaje? Kuyakalia kimya haya. Sasa wamechokoza wenyewe, tutaweka wazi kila kitu, sawa? Haya, akasema man la nasiba lahu min al-awradi al-ilahiyya, na mtu ambaye hashughuliki na nyuradi zile za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo anasibiwa na uchawi. Kwa kuwa yeye mwenyewe anakiri bwana mtume alisibiwa na uchawi, maana yake mtume ajishughuliki na nini? Unaona watu walivyokuwa na hatari hawa. Alafu unatokea mtu anaparamisha mishipa ya shingo, sisi ndio katika dini tunafuata sunna.
Hii ndo sunna hii jamani, hii ndo sunna kweli? Hii si hatari jamani, tumwogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa cha ajabu, wadawati wataudhati nabawiya. Cha ajabu sasa anasema na yule ambaye yuko mbali sana na dua, aombi dua, ndio anaweza kusibiwa na uchawi. Lakini wataudhati nabawiya, na zile taudhati, yani kwa maana kinga za kinabii, yule ambaye yuko mbali na hizo ndio anaweza kusibiwa na nini? Maana yake kwa kuwa mwenyewe anakiri kwamba bwana mtume alisibiwa, maana yake mtume yuko mbali na nini? Si hatari hiyo? Hawa wana tabia hiyo, kujiona wao ndio Waislamu kuliko watu wengine, ndio tabia yao. Yani maana yake hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwao anasubiri, Uislamu wake una mashaka. Sio maneno yangu, kitabu hiki hapa, kurasa hii hapa, na tutapiga picha itawekwa hapo, watu wote mtaiona. Sio mambo ya kubunibuni haya. Sasa haya mengine watu tunaakalia kimya kwa sababu tu ya majambo yaweze kwenda vizuri. Leo anapatikana mtu katika kitabu cha Maulidul Barzanji anatuhumu tena kwa kuvimbisha mishipa ya shingo, eti kwa kusema tu ya mahi ya dhunubi tayari ni shirki, shirki, shirki. Kuna shirki mbaya kama hiyo ya kumzulia bwana mtume, yani kuwa wewe ni Muislamu kuliko Mtume Muhammad? Kuna shirki mbaya kama hiyo? Hatuwazushii jamani, ni mambo yapo kwenye vitabu vyao, si wameandika wenyewe? Kwani nimeandika mimi hicho kitabu? Sikaandika mwenyewe Ibnul Qayyim. Hii ni na kuna madudu humu. Hey, unaweza ukachanganyikiwa shekhe. Acha nimalizie hapa, inshallah huku tutakwenda katika uchambuzi siku ya kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaposema assalamu alayka ya mahiya dhunub, mtume mwenyewe ameanza kujiita hivyo. Sasa ukiona mtu anasema hii ni shirki, maana yake mtu huyo anamwambia mtume ni nani? Ni mshirikina. Sasa tahadhari sana na haya mambo. Ewe ndugu yangu, okoa nafsi yako. Hii ni hatari ndugu zanguni. Hapa kitabu hiki hakina ushirikina, ni lugha yako tu ndogo umeshindwa kuelewa, na inawezekana pia hii hadithi ya bwana mtume ulikuwa hujawahi kuiona. Hilo ndio kubwa. Mzee Hussein, sisi tunakwenda sawa? Mtume mwenyewe anasema ana almahi alladhi yamhu Allahu biya alkufra. Tunakwenda sawa? Mimi naitwa Mahi. Haya, sasa Jaafaru al-Barzanji kusema ya mahi ya dhunubi, kosa lake nini? Kosa lake nini? Kwa sababu huyo anasema ana almahi, mtume anasema ana almahi, yeye akisema ya mahi ya dhunubi, kosa ni nini? Kilichotokea hapa, yeye bwana mtume Muhammad amefanya majazul mursal alaqatuhu albadaliya, lakini yeye sasa huku ya mahi ya dhunubi, yeye hakwenda katika alaka albadalia, yeye kaenda katika almasawati. Shida nini? Maana yake hapa tukisema yani ewe ambaye una yani mahi ambaye ni mfutaji, alladhi yamhu Allahu bi alkufra, ambaye Mwenyezi Mungu anafuta kutokana na mimi au kwa sababu yangu anafuta nini? Alkufra. Hii ni albadalia. Ikiwa albadalia, maana yake hapa neno halisi lilokuwepo hapa litakiwa kuja nini? Adhunub. Katika hali za namna hiyo tusome jamani, tuache kukurupuka. Na mimi niwaambie tu ndugu zangu wazee wa comment na matusi, wala sisi hatushangai wala hatuoni maajabu kwa hayo ambayo nyinyi mnayoyafanya, mnatukana na nini. Ikiwa watu mawahabi mashekhe wenu katika matabu yenu wanaanza kumtukana bwana Mtume Muhammad na kumdogosha, kufanya kama ni kiumbe tu, kama mtu akijiweni tu hivi Sasa nyinyi ndio mtakuwa na adabu, mnaanza kuzitoa wapi adabu hizo?
Amwambie aje kwenye nikashi.
Haya, na Sheikh Sabas ananikumbusha, anasema mwaliko wake ule wa nikashi, mkumbusheni huyo ndugu yenu, mwambieni kwamba Ramadhani imekwisha, situ min Shawali zimekwisha, kwa hiyo atekeleze ahadi ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayatu almunafiqi thalatha, kwamba ishara za mtu mnafiki ni tatu. Moja, akiongea anasema uongo. Pili, anapoahidi atimizi. Tatu, akiaminiwa anafanya uhuni katika amana aliyopewa. Sasa ili asije katika kuwa katika hali za namna hiyo, atekeleze ahadi. Nikashi inatarajiwa kwa hamu kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuanzia leo jamani, Nakwambieni hii ni hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad, kajiita mwenyewe analmahi. Sawa, kwa kuwa kajiita mwenyewe Bwana Mtume analmahi, wewe ukikurupuka unakufurisha watu kwa neno hili, basi wewe umeanza kumkufurisha Bwana Mtume Muhammadin, na hatuoni ajabu kwa mawahabi, ndio kawaida yao. Vitabu vyao vingi tu vimeeleza katika mambo kama haya. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunabainisha na kuweka sawa upotoshaji unaopotoshwa kupitia katika kitabu hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitabu cha Maulidul Barazanji hakina shirki, hakina kufru. Ni mtu anapokuwa uelewa wake mdogo na kutojua maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume, ndio anaweza kujikuta ameingia katika hali ya namna hii. Mwishoni ni washauri tu kwamba ukiwa na jambo lolote katika kitabu hiki au kitabu kingine chochote wewe hujalielewa, wafate wenye jambo lao, kawaulize tabu ni nini, kwa sababu lugha zilizoandikwa katika kitabu hiki ni lugha ngumu. Yaani 90% ya lugha iliyoandikwa humu balagha ni nyingi sana, bayani, maani, badii, urud, alqafia ndio zilizojazana humu. Sasa kama fani hizi wewe hujazisoma ukawa mtu wa neno kwa neno, zitakupa tabu tu ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku niseme hizi ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Usiparamishe mishipa ya shingo katika hadithi ya Bwana Mtume. Katika masala ni hadithi sahihi, haina mushkili. Kaikague kokote unapotaka kwenda kuikagua hadithi hiyo, utapata haya ambayo yamesema. Kwa hiyo tahadhari sana na wewe unayefatafata kumbo tu. Kufatafata kumbo ni kubaya sana. Yaani bendera inapokwenda na wewe unakwenda huko huko. Lazima iruhusu akili yako ifanye kazi vizuri. Jiulize mara mbili mbili, kama hii ni hadithi ya Bwana Mtume na ni sahihi, alafu yule bana anakuja kuvimbisha mishipa ya shingo katika ya mahi. Mahi ndio ile ile tumeiona katika hadithi ya Bwana Mtume, tena kwa tafsiri ambayo ile ile ambayo alikusudia Bwana Mtume Muhammad. Tukiendelea kufata hapa na kukaza mishipa ya shingo, maana yake tunamkufuru Mtume Muhammadin. Mtu mwenye akili huwa anakaa hivyo na anatafakari hilo, alafu anachukua hatua, anakaa katika msimamo uliokuwa sawa sawa. Jamani, ni kutaka kubainisha kwamba ukafiri humu hakuna, wala shirki hakuna, wala uongo hakuna. Ni mtu tu kuwa na lugha ndogo na maarifa madogo inshallah. Na ndio maana tunasema al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, iwapo kama munakasha utatokea, hatochukua muda wa kumaliza mchezo mapema kabisa, KO mapema kabisa, mambo yamekwisha, watu tunaangalia mambo mengine. Kuanzia hapo kelele zinakuwa zimefungwa rasmi biidhnillah subhanahu wa ta'ala inshallah. Na mwisho niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, ikiwa ile tunalolifanya Mola wetu tunapata thawabu, basi tunakuomba Mola wetu wapelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.